Celebrating Jean.
Naam, karibu sana. Ni Februari 28, 2026 katika uwanja wa Otrua, huku mwishoni mwa kambi ni kwenda kushuhudia mbungi ambalo linakwenda kufuka hapa, kwa ni mchezo wa kwanza kwa timu zote mbili, GH1 Bilombe Majogoo wa kambi dhidi ya Feba Espoir, ambao ile vita ambayo deni yake haijalipwa inakuja kukamilishwa hapa sasa. Kumbuka mchezo wa mwisho ambao uliwakutanisha GH1 Bilombe na Feba, GH1 Bilombe alikufa bao 3 katika uwanja wa Seve Stadium na lile deni linakuja kulipwa hapa, aidha ubabe unakwenda kuendelezwa hapa katika uwanja wa Otrua, huku mwishoni mwa kambi kabisa katika mto Nyarugusu kwenda kushuhudia mbungi safi na tamu kweli. Naam, naitwa Ishara Update na hii ni Indiana Media kukuletea zote dakika 90 za maangamizi katika uwanja wa Otrua, huku mwishoni mwa kambi mto Nyarugusu. Na hii ni lineup ya Feba Espoir wakiongozwa na Bahilani Heritier, mlinda mlango na mlinda milingoti mitatu, lakini pia nafasi ya pili anaichukua Kasim Shaban akiwa na uzi nambari 14 mgongoni, lakini pia yuko Hussein Baruti akiwa na uzi nambari 3 mgongoni, yuko Asa Msembwa namba 5 mgongoni, yupo Yohana amechukua nafasi, lakini pia yupo Shukuru Mapenzi. Nafasi anaichukua Salva Hussein Sadiki Seleman mzaliwa Mbala Tumba Mbululilwa, na hawa ndio wachezaji 11, huku Sabu akikaa benchi Mtungwa Tumba Etunda, yuko Amadi Kashind, Shabani Akili, Richard Semuna, Fikiri Redolf, lakini pia yuko Ali Idrisa, Herikan Samaria. Upande wa GH1 Bilombe washio wa blue na majogoo wa kambi langoni amesimama Jije, namba 2 anasimama Grader, katika nafasi anasimama Ngandu, katikati mwa uwanja anasimama Jean Master, lakini pia yuko mchezaji nahoza Jean Kaula, yupo Seleman, lakini pia yuko Mulongechia. Nafasi nyingine anamaliza Kabo na kuzima vyema, lakini pia nafasi ile amesimama Paul Nasri, mchezaji ambaye anaonekana kuwa na umri mkubwa kuliko wachezaji wote, lakini bado mali ipo mguuni. Na hawa ni GH1 Bilombe wanaweka mikono kwa pamoja, akisubiriwa Kabwe kwenda kufanya ishara za ushindi kabla ya ushindi wenyewe. GH1 Bilombe ishara zao zimepungiwa mkono na mashabiki wao washua wa blue. GH1 Bilombe majogoo wa kambi, timu pekee ambayo ndiyo yenye mataji mengi kuliko timu yeyote kambini Nyarugusu, lakini hata hivyo utawala wake umekwenda kudhorota miaka 5 hivi karibuni, yaani kuanzia 2021 mpaka sasa. GH1 Bilombe si yule ambaye alikuwa akitoa makucha yake nje na kungata. Naam, ni dakika chache zinasubiriwa, kipenga kimesikika. Hii ni Indiana Media, naitwa Ishara Update nikiongozana na Director Zadon kukuletea zote dakika 90 za maangamizi katika uwanja Oya tatu, huku mto Nyarugusu, mto ambao umebeba jicho na hali nzima ya kambi. Katikati mwa uwanja ni Feba Espoir wanakataliwa, inapita mali Jean Kaula, GH1 Bilombe na mali Kaula Master akapas kwake Mulongecha Mulome kunjuka na kataa kwa tackling nzuri kwenda nje malile, fanya kazi nzuri sana Shukuru Mapenzi. Shiko offside ya kwanza ya mchezo, wananufaika Feba Espoir anakwenda kucheza JKT, mlinda mlango ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika klabu hii. Mpira unaondoleshwa, lakini bado katika nafasi nzuri Seleman anapoteza mali, kipenga kimesikika, ni foul. Cheza madhambi, wananufaika GH1 Bilombe bara Gabriel Ngandu nyuma ya gamba jaribu kunua mpira lakini uwanja umemkataa. Katikati mwa uwanja Paul Nasri, mpira mrefu jojo kurejea katika nafasi kwenda kuchukua Heritier Jike. Hali ya uwanja si nzuri kwa vile uwanja umejaa tope. Gabriel poteza mpira ule, ni madhambi ambayo mwamuzi ameyatafsiri baada ya kuchezewa mchezaji katikati mwa uwanja Paul Nasri, Gradel Marcelo katikati mwa uwanja Jean Yamal Master Back pass kwake Seleman Torres. Under control. Mwami wa Tendere. Mpira mrefu kumtafuta Silvano kutoka klabu ya ABN Simba. Anautanguliza kwake Rika. Katika nafasi ni Rika. Acha pasi katika uwanja kwake Mwami wa Tendere. Cross kuelekea ndani kule ni patupu. Mali katika eneo ambalo kwa kucheza Mulo Mlongecha katika njia zile za kupita, anajaribu kutoroka Mlongecha. What a block! Kwenda nje, ni goal kick kwa faida ya Feba Espoir ambao tunawashuhudia wakiwa na uzi mweupe. Van Dijk cheza katika uwanja, mawasiliano amefika. Gamba ni la Feba Espoir. Hassan Van Dijk, mpira mrefu jojo kutafuta njia zile za kupita katika nafasi ile, anakataa Suleiman. Mwamuzi anatafsiri kwamba ni mpira tu aliuchukua. Grader Jean Yamal Master anaiacha kwake Paul Nasri, Jeshi Ambilombe na mali. Mwamuzi amepuliza kipenga akiashiria kwamba hakuna madhambi yoyote, badala yake ni fair play kwa mchezaji ambaye amebaki chini wa Feba Espoir, huku mpira utaanzishwa kwa tafsiri ya kudondosha, kwa maana ya kwamba mpira utaanza kwenye mikono ya mwamuzi na kumdondoshea mchezaji wa Jeshi Ambilombe, kwa sababu ya kwamba kipenga kimelia pasina kuwa na kosa yoyote, badala yake ni kwa ajili tu ya uangalizi kwa mchezaji ambaye amebaki chini wa Feba Espoir. Futwa Hassan Kamde, mpira mrefu kumtafuta Sadik. Sadiki na mali weka vipasi ni chini kwake Tumbo, anatanguliza juu, anakataa. Ni Tumba katika nafasi ile, anajaribu kukunjuka na babatiza. Gabriel Ngandu ondosha mpira ule katika eneo la hatari, anakataa Tumba. Silvano control Baruti jaribu kutafuta Tobo. Jean Yamal Master, mpira mrefu juu kumtafuta Mulongecha Mulo Longecha Mwami wa Tendere Jean Kaula Kabwe anaweka juu kumtafuta Jean Yamal Master katika nafasi. Jean Yamal Master anakataa Silva Heritier, what a save! Tafsiri ya mwamuzi tayari ni offside. Amekunjuka Jean Yamal Master kakataa Heritier face to face, amepangua kombora lile kulipeleka nje, lakini tayari tafsiri ya mwamuzi ni offside, kwa maana ya kwamba hata nyavu zingetikishika bado ingetafsirika kwa offside. Jean Yamal Master na Kabwe, Kabwe anaangalia langoni ni patupu, wanakaa vizuri Feba Espoir. Umiliki wa mali ni kwa Feba, anapoteza mali, cheza na Rika control, anachukua mali Baruti katikati mwa uwanja, Tumba wao anaitafuta njia, Tumba anawekwa chini, mwamuzi anasema foul, inafunikwa akicheza Paul Nasri. Anasimama Van Dijk nyuma ya gamba kwenda kucheza mali, mpira juu katika nafasi ile, anakataa Silva. Jean Yamal Master inakuwa pasi nzuri kumtafuta Rika Generator, unawekwa nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Joshua Ambilombe Majogo wa kambi Blue Boys. Rika ni mkwaju wa free kwa faida ya Blue Boys Joshua Ambilombe, ni baada ya madhambi kutafsirika. Jean Yamal Master fundi nyuma ya gamba. Jean Yamal Master ameruhusiwa mkwaju mrefu ndani katika nafasi, anakataa Tumba. Master again cheza na Silva, poteza mali ile, anakaa vizuri Tumba, mpira mrefu juu juu katika nafasi, anasimama Gabriel Ngandu, ndosha mpira katika eneo la hatari. Baruti Mwami wa Tenderi Yamal Master Fundi Silvano Jean Yamal Master cheza na Grader katika njia zake za kupita. Grader, wow, Grader anajaribu kutafuta njia, anawekwa chini, mwamuzi anafunika, ni foul. Grader anacheza madhambi katikati mwa uwanja. Paul Nasri katika nafasi ameruhusiwa, nyunyiza ndani ya 18, anakataa Tumba. Mwami wa Tendere Rika na kanyaga nyoka, bado anakaa vyema Jeshi Ambilombe. Paul Nasri na umiliki wa gamba. Rika, njia za kupita ni kwake Silvano. Silvano kula mkono wa nyani, mwamuzi anasema tuendelee safari na muziki. Sadik anapoteza mali katikati mwa uwanja. Wa kwanza ni Sadik anawekewa mali. Sadik Fundi, ni Sadik Fundi, Sadik 17 anakataa Grader kwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Feba Espoir baada ya 17 Sadik kujaribu kucheza cross. Watu wanatulishana misuli, ka cross ndani kule katika nafasi ile inatengwa na kataa Suleiman Grader ndani ya jingu katika nafasi ile. Tumba tafuta njia, Tumba, Tumba poteza mara na babatiza Mwami wa Tendere Jean Kaula ana katika njia Hussein 17 Sadik Suleiman Torres Jean Kaula katika nafasi ni Rika. Rika na mali anaiweka kumtafuta Kabwe, jaribu kucheza 1-2 kumtafuta Jean Kaula, anapoteza mali. Shukuru mpira mrefu juu katika nafasi anakataa Gabriel Ngandu. Tumba Salva jaribu kuweka nyuma ya ukuta. Van Dijk Asa back header kurudi kwake Heritier JK, mlinda mlango na nyanda wa Feba Espoir. Mimina maji katikati mwa uwanja, anakataa Paul Nasri, njia za kupita, control, jaribu kuondosha mpira na gongwa, tackling imekwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Shashi Ambilombe Blue Boys. Grader ondosha mali na kuweka mbali Salva. Control.
Unalinda wananchi au unakula wananchi?
Grader back pass, Grader weka maji ndani kule na weka control nzuri katika njia zile. Salva maji amejaa, anaweka nje, ni mali ya kurusha sasa kwa faida ya Shashi Ambilombe. Safari na muziki uwanja ni kama wanaua ladha ya kabumbu pande zote, lakini ni lazima tu matokeo kupatikana. Madhambi yametafsirika kwake Jean Kaula Master akiatenda dhidi ya mchezaji wa Feba Espoir. Gamba limetengwa, Van Dijk Asa nyanyua mpira juu katika nafasi, anakataa Jean Yamal Master anaiweka kumtafuta Kabwe, inatanguliza katika nafasi kumtafuta Silva. Silves wa kwanza ni Silva katika nafasi, Silva weka free pass ndani kule Silva. Oh wow, uwanja umemkataa. Mali inatengwa mita 6, goal kick kwa faida ya Feba Espoir. Imeanzishwa kwake Shukuru Senegal boy control Hassan ameunawa, ni madhambi kwa faida ya Jeshi Ambelombe. Mwami wa Tendere Jean Kaula. Silva weka cross utamu kuelekea ndani kula, anaitafuta Amulo kwa kichwa kwenda nje ile. Goal kick. Gamba la kutengwa mita 6. Van Dijk jaribu kutafuta njia, ni Van Dijk na mali, jaribu kuondosha na babatiza Jean Yamal Master, Jeshi Ambelombe na mali. Kabwe mtaalam anaiweka katika nafasi kumtafuta Rika Silva katika nafasi, anajaribu Fata mpira ule kwenda kucheza mlinda mlango Heritier Bailanya. Ni kona na imekuwa ni kona ya kwanza sasa ya mchezo, dakika 17 zikiwa zimekatika kipindi cha kwanza. GH1 Bilombe wakiwa wamepata nafasi ya kushoot mipira mitatu. Silvestre Silva anaitafuta njia, weka cross ambayo haijawa na madhara katika nafasi ni Feba Espoir. 17 Sadiki ni counter attack anaitengeneza 17 Sadiki, yeye na Paul Nasri. 17 Sadiki anaukunja ndani kule, anakataa Paul Nasri. Rika Nasri Paul, Jean Kaula, Jean Yamal Master, Paul Nasri ananyunyiza Jojo kumtafuta Jean Kaula. Kaula katika nafasi, gamba ni jeupe sasa. Tumba mtaalam weka kwenye njia za kupita 17 Sadiki. 17 back pass kwake Tumba, inaweka katika nafasi nzuri na gongwa pass kisigino, imekataa ile. Seleman Torres weka mali juu kumtafuta Silvestre Silva. Jean Yamal Master, Paul Nasri anakataliwa na Tumba katikati mwa uwanja. Mtaalam mzaliwa Gabriel Ngandu, Seleman Torres, Tumba protection anawekwa chini, mwamuzi anayefunika ni foul. Wananufaika Feba Ankoler, Feba Espoir, wote naweza kuwaita hivyo. Ukiwaita Feba Ankoler si dhambi, Feba Espoir si dhambi. Kamba linatengwa sasa kwa faida ya mkwaju huu wa free kick, wakijaribu kupunguza uzito wa tope kwenye viatu. Mchezaji Sadiki 17 akiwa na nahodha wake Salva akiwa na uzi nambari 8 mgongoni. Miguu 9 ya ukuta imehesabiwa kwa faida ya GH1 Bilombe. Zote 17 sheria zikisimamiwa na Valentin. Mwamuzi Nguli ameruhusu 17 Sadiki kucheza mkwaju wake wa free kick. Weka cross utamu kuelekea ndani kule, mpira umekwenda nje. Ni mali ya kutenga mita 6, wakiwa ndio mpira wa kwanza sasa kwa mlinda mlango Stefan Jige. Ni mlinda mlango ambaye kwa mara ya kwanza sasa tunamshuhudia akikipiga kwenye klabu ya GH1 Bilombe, akiwahi kuichezea klabu ya Alliance de Force. Grader na Mali. Jean Yamal Master. Yamal Master Jean weka katika nafasi kumtafuta Grader. Grader anaiminya ya kwanza, anaitafuta katika nafasi ile, anagonga pasi kisigino, Mlongecha anakataliwa. Njia za kupita ni Tumba katika nafasi, Tumba, Gabriel Ngandu anaondosha mpira ule kwenda nje, ni mali ya kurusha sasa kwa faida ya Feba. Anawekwa chini Paul Nasri. Inapendeza kuendelea kuwatazama Paul Nasri na Tumba namna gani wanavyobato katika dakika hizi 23 ambazo tayari zimekatika kipindi cha kwanza.
Dakika
Gradel na Paul Nasri. Gradel again. Paul Nasri. Back pass kwake Gabriel Ngandu. Seleman Torres. Silva under control. Silvestre njia za kupita kumtafuta Rika. Hussein control Yohana. Mbatizaji amembatiza mtu chenga hapa. Hussein kwenye njia za kupita ameondosha mali nyuma ya ukuta katika nafasi ni Tumba wa kwanza. Tumba anajaribu kutanguliza lakini Gabriel Ngandu Control na kuondosha mpira ule. Sadiki 17, mpira mrefu kuna njia zile za kupita kwake Mzaliwa. Mzaliwa Salva cheza pasi mkala, lakini imefika cross mkunjo kuelekea ndani kule, kitambaa kimepanda, kipenga kimesikika, ni offside ya kwanza kabisa kwa upande wa Feba, lakini pia ikiwa ni offside ya pili kwa jumla offside zote za mchezo, kwa sababu GH1 BILOMBE pia mwamuzi amewatafsiri offside moja. Kwenda nje ni mali ya kurusha. Control. Mulo jaribu kucheza 1-2, anapoteza mali ile. Mpira mrefu juu juu. Grader anakataa kwa kichwa. Paul Nasser amejibu wa kwanza. Jean Yamal Master anaweka pasi mkunjo nyuma ya ukuta. Rika kwenda nje mali ile. Offside. Golden pass kutoka kwake Jean Yamal Master. Mwamuzi ameikataa na kutafsiri ni offside. Tayari alikuwa katika eneo la kuotea. Heritier Bahenya Tumba jaribu kugoza kichwa, lakini mali haijakwenda kule alikokusudia. Mulo Paul Nasri, mali imewekwa katika njia za Silva. Silves Jean Kaula, Silva again, Silva Paul Nasri 1-2. Mulongecha anaikwa chini, mwamuzi anayefunika ni foul. Pigwa pasi nzuri sana 1-2 1-2, nipe nikupe, njia zinatafutwa, akawekwa chini Mulongecha Mulo. Jean Yamal Master nyuma ya gamba kucheza mkwaju wa free kick. Fundi Yamal Master anajaribu kuweka mpira umeondoshwa katika eneo lile. Jean Yamal Master anakunja kumtafuta Mwami Atendere Kaula. Silvestre anaonyunyiza kumtafuta Rika, mwondosho katika eneo lile. Hussein under control. Tumba anayo mali na kutafuta njia. San Silva Tumba wakapasi katika njia zile za kupita. Rika katika nafasi ile anawekewa mali Rika tena 1-2, anababatiza mpira ule unakaa vizuri tena. Feba Espoir Hussein control, madhambi yametafsirika ni mali ya kutenga sasa kwa faida ya Feba Espoir. Kwa kucheza Van Dijk control Yohana Hassan weka pasa kisigino babatiza Paul Nasri Rika katika nafasi, weka pass kijiko na kataa Van Dijk Salva back pass kwake Van Dijk again, inaweka pass katika njia zile za nyoka. Sadiki 17 anakataliwa. Grader jaribu kucheza mpira nyuma ya ukuta, lakini tayari Van Dijk ametia kambi. Control Kasmo Jean Kaula Paul Nasri, mpira mrefu Jojo kumtafuta Silva, anaucheza vile ulivyokuja. Rika anaye katika njia kwake Mulongecha Mulo.
Kaula Jean Grader Fundi Mlongecha ni Mlongecha katika nafasi anakataliwa. Wow, anawekewa ugali katika njia zile za kupita, anatafuta njia Mzaliwa. Mzaliwa safari na muziki ni Mzaliwa, anajaribu kukimbia katika nafasi zile, poteza mali ile. Paul Nasri chukua mali, gamba sasa ni la blue. GH1 Bilombe na umiliki wa mali. Mlongecha, Paul Nasri, Rika back pass kumtafuta, cheza pass mkao, anakaa vizuri tena Feba Espoir. Wow, Kasmo Mzaliwa katikati mwa uwanja kwake Salva, njia za kupita Tumba, anautanguliza juju katika nafasi zile kumtafuta Kasmo. Ni Kasmo anaminya mita kadhaa kuelekea ndani. Kasmo katika nafasi, weka vipas Kasmo. Mwamuzi ana tafsiri gani? Inafunikwa, ni penalty. What a pressing Kasmo, namba 3 mwana mapafu ya mbwa kwenda kujaza juu kule katika nafasi zile, hakukuwa na budi ya kufanya. Gabriel Ngandu akaunawa mpira ule, inafunikwa ni penalty kwa faida ya Feba Espoir. What a game, what a player Kasmo. Ni mita 45 alizozikimbia katika uwanja, mita 45 alizokimbia kwenye space. Hakukuwa na namna yoyote ile, alichagua kunawa mali ile, inafunikwa ni penalty. Jaza pumzi ya moto kwa mwamuzi, lakini mabadiliko ambayo hayawezi kufanyika. Gamba tayari litatengwa kwenye jicho la box, mkwaju wa penalty kwa faida ya Feba Espoir. Sadiki 17 anayo gamba mkononi. Jaribio la kwanza la goalkeeper Stefan Jij ni hapa sasa. Stefan Jije atakwenda kuanza kutia iman kwa mashabiki wa GH1 Bilombe kupitia mikono yake. Ni nafasi ambayo anatakiwa kufanya makubwa kuwaaminisha kwamba hakusajiliwa bahati mbaya kwenye klabu ya GH1 Bilombe. Mlinda mlango ambaye hii ndio game yake ya kwanza ya mashindano akichezea GH1 Bilombe. Mpira unatengwa kwenye jicho la box. Sadiki 17 ni yeye amekabidhiwa mioyo yote ya watu wa Feba Espoir. Mwamuzi anajaribu kutengeneza eneo ambalo mpira lazima utengwe, na hii ni kutokana na hali ya mazingira ya uwanja yalivyo. Stefan Jij, macho yote ni kwake, nini anakwenda kukifanya? Jaribio la kwanza katika mchezo wake wa kwanza ni mkwaju huu wa penalty dhidi ya Sadiki 17. Kipenga kinasubiriwa, macho yote ni kwake Sadiki na Stefano, mlinda mlango wa GH1 Bilombe. Kipenga kimesikika, miguu kadhaa kuchukua nyuma. Sadiki 17. Sadiki ameiweka pale kwenye pembe, ameiweka pale kunakotagiaga kuku. Ni Sadiki 17. Wow, what a penalty! Lakini haikuwa haba pia kwa upande wa Stefan Jije, alikunjuka, alinyooka, lakini penalty ilikuwa na shindo. Wamesimama Feba Espoir, wameanzia pale walipoishia katika uwanja wa Seven Stadium walipomtandika GH1 Bilombe mabao matatu, ni pale wameanzia. Sadiki 17. What a player, what a penalty. Mashambulizi yaliyoanza kutengenezwa na Kasmo, mchezaji namba 3 ambaye anaonekana kuwa na mapafu ya mbwa, mita 45 alizikimbia yeye na kabumbu, akajaribu kuweka V-pass, akanawa mali Gabriel Ngandu, akukukuwa na namna ya kufanya. Mali imekwenda katikati kupitia kanuni ya penalty. Shabiki ambaye anaonekana kuwa ni shabiki wa kujihami anawatolea maneno ambayo Si rafiki kwa wachezaji wa GH Bilombe, lakini pia wameonyesha fair play kwake, wameonyesha kwamba wao ni mashabiki. Mpira umewekwa katikati mwa uwanja, back pass wameanzisha GH Bilombe, mali ile kanuni zimewapeleka katikati mwa uwanja. Silvestre Gabriel Ngandu poteza malo, anakaa vizuri tena, anawekewa kabumbu Sadiki 17, baba mzazi wa mchezo. 17 Sadik ametafsiriwa kuotea, ni offside. Silvestre mpira mrefu jojo katika nafasi, anakataa Tumba, naondoshwa katika nafasi ile. Hassan ambaye si Mwakinyo. Rika chukua mali, Ponasri weka cross utamu ndani kule kumtafuta, ondosha mpira ule katika nafasi, under control Mzaliwa amenawa kwenye mikono yake miwili, inatengwa, ni foul. Ponasri Mzaliwa Gadel katikati mwa uwanja amekanyaga nyoka Paul Nasri, inawekwa katika nafasi kumtafuta Sadiki. Sadiki 17 anakataa. Juge langoni ni patupu, anakataa Gabriel Suleiman, mondosha mpira ule. Jean Kaula, Kaula Master Silvestre jaribu kucheza back pass, Kaula Master njia za kupita, naondosha mpira ule. Rika anautanguliza juu juu, Salva anachukua Mwami mtaalam wao ndani ya 18 anakunjuka, mali imekwenda nje. Kabwe alijaribu kukunjuka, mpira umekwenda nje. Mita 6 gamba linatengwa kwa faida ya kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma. Sadiki 17 baba mzazi wa mchezo akiwa chini baada ya kuingia kwenye miguu ya wanaume Gabriel Ngando na Suleiman. Bado yuko katika uangalizi wa wachezaji wenzake, huku mwamuzi Valentin akifika eneo lile kujaribu kuangalia afya yake, na anaonekana yuko tayari sasa kuendelea na mchezo. Anaucheza Heritier control Van Dijk anawekewa Kasimu katika njia zile za kupita toka nje na mali ya kurusha. Paul Nasri njia za kupita kumtafuta Mlongecha. Van Dijk wa kwanza weka cross utamu kuelekea ndani kule, anakataa kwa kichwa. Jean Kaula, mtu ametokea nyuma na kumchezea madhambi, ni foul. Tumba anaongea kwa jazba kubwa akijaribu kumuoshea mwamuzi kwamba hakuna madhambi niliyoyafanya. Ni foul kwa faida ya GH Bilombe. Eneo zuri kweli kwa mpigaji mzuri wa free kick nje ya 18. Ni free kick kwa faida ya GH Bilombe, anasimama Mulo Mlongecha, hatima ameikabidhiwa yeye. Mlongecha ka cross ndani kule, Heritier wa kwanza kuchukua mali, ondosha mali Joju Grader Tumba Jaya Mal Master cheza pasi mkaa, wanakaa vyema. Sadiki 17 cheza na Mzaliwa katika nafasi ni Mzaliwa, Mzaliwa na mkataa wa kwanza, Mzaliwa ka pass Sadiki 17 na mabatiza ile, naondosha mali Paul Nasri katikati mwa uwanja. Salva anakunjuka njia za nyoka, mali imekwenda nje. Mali ya kurusha kwa faida ya Feba Espoir inanyunyizwa ndani kule, imefunikwa. Mwamuzi akisema kwamba Huu si mpira wa kikapu, ni football. Control Silvestre kwenye njia za kupita, anaweka mali Kabwe Salva Mzaliwa Tumba Salva katika njia zile za kupita, anaitanguliza kumtafuta Tumba kwenye njia ni Tumba, weka pass kijiko kumtafuta Mzaliwa, weka cross utamu na babatiza ile. Mwamuzi anasema kwamba ameuficha mkono. Jean Yamal Master, mpira mrefu juu kumtafuta Kabwe Raymond. Ni Kabwe Raymond ndani ya wawili. Raymond Kabwe, what a tackling! Msenego Shukuru. Electrical tackling hii ni kama ilisukumwa na umeme. Wow! Mlinzi bora wa muda wote kwa upande wa Feba Espoir. Inawekwa kona, anaicheza Jean Yamal Master ndani kule, anakataa Tumba. Yamal Master tena kama zawadi inanyunyizwa ndani kule, imefika katika eneo ambalo wanamiliki Feba Espoir. Sadiki 17 17 Sadiki, back pass kwa Hussein, anakataa Paul Nasri. Nasri Paul poteza mali ile katikati mwa uwanja, Mzaliwa baba mzazi chukua Gabriel Ngandu, anawekewa mali Gabriel Ngandu again. Dakika 3 pekee zimeongezwa kufidia 45 za kipindi cha kwanza, huku GH1 Bilombe wakiwa nyuma kwa bao moja. Mkwaju wa penalty akiucheza Sadiki na cross ndani kule, anakataa kwa kichwa. Jean Kaula Mwami wa Tendere. Kaula anakataa Heritier. Oh wow! Ni shooting yenye shinikizo la umeme ikakutana na plastic, umeme huwezi kupita hapa. Heritier anakataa Jean Kaula katikati mwa uwanja, inakuwa back pass kwake Msenego, inababatiza ile mali imekwenda nje, ni ya kurusha kwa faida ya kurusha.
Ole weno ole. Ole.
Silvestre wanampokonya mali 17 Sadiki na gongwa tackling na Jean Yamal Master, ni ya kurusha sasa kwa faida ya Feba. Hussein ambaye si Mwakinyo, control Hussein Tumba, Hussein na mali amepiga patupu, njia za kupita ni Sadiki, nika cross utam ndani katika nafasi na kataa Torres Suleiman Paul Nasri, wow, anawazungusha control ni kwa pasi nzuri Blue Boys Kabwe inababatiza Tumba katika nafasi ile, anaiweka juju katika nafasi, anakataa Gabriel Ngandu. Mali iko eneo ambalo ni la huru. Salva El Capitan anakataa Gabriel Ngandu. Mali iko juju katika nafasi, Van Dijk anapoteza mali ile. Jean Kaula katika nafasi kujaribu kutafuta mpira ule, hakuna mwenye mapafu ya mbwa, ni kwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Feba. Tatu zilizoongezwa tayari, mbili zimekatika. Van Dijk, Kasmo, mpira mrefu kwenye njia zile za kupita umekataa ule, nafasi nzuri anakataa Gabriel Ngandu kwa tackling. Kata akijaribu kuitafuta Sadiki 17 na kwenda nje, ni mali ya kurusha. Kasmo. 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika huku wakitoka kifua mbele Feba Espoir kwa kupata bao ambalo limesababishwa na mchezaji Kasmo kwa kumnawisha mchezaji Gabriel Ngando na mkwaju wa free kick ukapatikana, akacheza Sadiki 17. Hakuwa na chaguo mlinda mlango Stefan Jij, badala yake aliacha mali tu na kucheka na nyavu. 45 za kipindi cha pili ndio zenye hatima ya mchezo wa leo.
Celebrating Jean.
Naam, karibu sana ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili, mchezo wa GH1 Bilombe dhidi ya Feba Espoir katika uwanja wa Otrasku, huku mwishoni mwa kambi kwenye mto Nyarugusu, huku GH1 Bilombe wakiwa nyuma kwa bao moja, wakiingia na kishindo kinene kweli Feba Espoir ambao wako mbele kwa bao moja, na tayari mali katika umiliki wa Feba Espoir babatiza na kwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma. Feba Espoir, Blue Boys wakiwa na kazi kubwa sana ya kusawazisha kabla ya kutafuta bao la ushindi. Mulo Mlongecha anatafsirika amechezwa madhambi, ni foul kwa faida ya Blue Boys. GH1 Bilombe, mali imetengwa. Jean Kaula, Silvano Kaula Master, Paul Nasri, Suleiman Torres ananyunyiza. Raymond Kabwe cheza ndivyo sivyo. Heritier cheza goal kick. Van Dijk anaomba watu njooni. Mpira mrefu umechezwa juu. Oh wow. Cheza ndivyo sivyo. Kitu unaweza kumuita Kevin De Bruyne, chini ya miaka 20 tayari ana bato mbele ya watu zaidi ya 3,000 sasa wakimtazama. Umri mzuri wa kufanya maajabu. Kabo Raymond anaucheza kichwa katika nafasi ile. Rika Van Dijk asa Van Dijk ndo mpira ule anakataa. Gabriel Ngandu, Isa Mtalam jaribu kucheza mpira ule, Isa poteza mali. Kasmo gonga pass kisigino, pasi sambusa asal, njia za kupita. Sadiki 17 anajaribu kutoroka. Sadiki 17, Sadiki 17 anamwacha Gabriel Ngandu. Sadiki 17 weka free pass, anakataa. Sadiki 17 anautenga. Paul Nasri, what a block! Wanakaa vizuri. Tumba Tumba again anaiacha pass pazuri, inachezwa ndani kule na Kasmo. Stefan Jij Nyanda wa Jeshi Ambilombe wa kwanza kucheza mpira ule. Mandosha nje ile. Jean Kaula, wao mtu anapewa physical. Rika back pass, Grader anajaribu kunyunyiza ndani kule, wakapasi utamu, anajaribu kucheza moja kwa moja. Kabu Raymond wanakaa vizuri walinzi wa Feba. Isa anaicheza kwake Paul Nasri, njia zile za kupita, anakataa kwa tackling, weka mali nje. Hussein control, Jean Yamal Master, Silvestre, Paul Nasri, Silva again, inekwa pasi utamu, Jean Kaula anaiacha, anajaribu kucheza Isa, anakataliwa. Tumba, mpira mrefu juu, Gabriel Ngandu anacheza pasi moja utamu kumtafuta Sadiki 17, anaiacha katika nafasi kumtafuta Hussein. Hussein kitu, mpira mrefu juu kwake Mzaliwa. What a pace imefika, mawasiliano ni matamu. Mzaliwa anaitafuta njia, Mzaliwa ndani ya 18, Mzaliwa anaicheza na kataa Stefan, nafasi nzuri tena. Yohana cross utamu kuelekea ndani kule, anakataa Paul Nasri. Kasmu amekwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Feba. Kitu Kevin De Bruyne weka majalo ndani ya 18, weka kichwa kule, anakataa. Oh wow, kipenga kimesikika, ni offside. Kabumbu inatengwa sasa eneo la nyuma, wakijaribu kutengeneza mashambulizi Shasha Bilombe, baada ya mwamuzi kutafsiri ni offside ambayo Sadiki alikuwa katika eneo la kuotea.
Torres Isa 1-2 na Silva. Silva control. Jayamal Master ananyunyiza nyuma ya ukuta. Nani mwenye mapafu ya mbwa? Kabo Raymond, what a block Msenego. Wow. Electrical player. Ni kama anawekwa charge hivi. Chukua mali. Master Fundi kwake ni pakavu. Paul Nasri anaweka mpira juu, pasi imekwenda kwenye amna. Mzaliwa jaribu kuiminya ile Mzaliwa. Mzaliwa anawekwa chini na Chelo Grader Lule. Van Dijk nyuma ya gamba. Mpira mrefu juu juu. Control. Chelo Torres. Mpira mrefu juu kumtafuta Silva. Control. Mtalam Silva weka cross utamu ndani ya 18 kule, tayari ametoka Heritier, langoni ni patupu. Isa! Oh! Ni makosa makubwa ambayo tayari alikuwa ameyafanya Heritier, mlinda mlango wa Feba. Kipimo hakijakuwa sahihi, mguu wa Isa haujapimana na umbali wa lango. Wow! Yuko chini Heritier baada ya kwenda kuondosha mpira ule, amekutana mchezaji mwenzake katika uangalizi wa wachezaji wenzake, anapokea matibabu ya kwanza, yanaitwa matibabu ya awali. Erika back pass kumtafuta Chero, mpira umemkataa, nafasi nzuri kwa Feba Espoir, weka vipass, anakataa Gabriel Ngandu. Zaliwa Kasmo ananyunyiza ndani katika nafasi kule, anaondosha Silva, kitu anaitafuta katika nafasi ile. Sadiki 17 anaweka tobo, lakini hakuna namna. Paul Nasri wa kwanza, Jean Master Kabo Raymond cheza mpira mrefu kumtafuta Isa
Tumba le kapitene.
Tumba. Kasmo anaweka kwenye njia kumtafuta kitu, poteza mali leo, anakaa vizuri Shashi Ambilombe. Kitu anaiweka kwenye njia zile za kupita
Kocha, ona wajuere.
kwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Feba Espoir.
Choka huyo. Mpaka totenda shabiki.
Kitu Kevin De Bruyne
Ono namba mimi anje mitaka.
akiwa yupo chini mchezaji Sadiki 17, baba wa mzazi ambaye amewaangamiza Shashi Ambilombe kipindi cha kwanza kabisa, na sasa ni dakika ya 80 wakiwa bado wapo kwenye kampeni ya kuhakikisha kwamba
Bola meshi ya Mungu. Mwacha
ya kusawazisha, huku Feba wakiwa kwenye kampeni ya kuongeza bao la pili.
Ndoko nyelisa mbua.
Kwa pasi utamu, pasi mkunjo anakwenda nje, ni mali ya kurusha sasa kwa faida ya Blue Boys.
Marekani ndi pila nati ndo Marekani ndi bai.
Control Gabriel Ngandu inasogezwa juu katika nafasi ile.
Marekani nda
Rika mtaalam, Rika Generator ndani ya 18 ni Rika anagongwa tackling na Tumba kwenda kucheza mpira ule tu, ameuwini mchezo Tumba.
mpela talefa
Kasmo control Yohana Mbatizaji tayari amebatiza watu hapa. Jean Kaula uwanja umemkataa Tumba, inakuwa pasi utamu katika uwanja, anakataa Grader.
Ile na ngesi kama itano
Selemani Torres njia zile za kupita kumtafuta Silva.
Shida bene mutu fe.
Paul Nasri
Debana ngaya mupika pika deba.
mpira mrefu juu kumtafuta Kabo Raymond, anakataa Yohana.
Marekani hapo
Control Chelo
Manga bale mu
gongwa tackling nzuri tu, mali ni ya kurusha.
imu mwamu chafu
Mwamuzi anatafsiri ni mali ya kurusha.
bale mjanje Irani. Ansoma mapema.
Qatar bino ya bobo.
Ya bobola wi. Wacha mwakimezo ngupikwa pikwa makalomba.
Isa weka mpira mrefu ndani kule, anakataa Van Dijk. Grade Lule,
Oh, sitaki Marekani uwanja wa makombwa.
Paul Nasri, mpira mrefu kumtafuta Silva.
Kataro isore awana ngibi bi wana taul.
Silva ameijibu vile ilivyokuja, anakaa vizuri. Wow, kwake Silva tena katikati mwa uwanja. Jean Kaula ni mwami. Wow, anaiweka juu tu, kipimo sahihi. Silva weka pass mkunjo ile. Oh wow, poteza mali.
Patikane mimi tabana kia
Alijaribu kuitanguliza katika njia zile, mvamia. Anyway, mpira umeendelea katika nafasi nzuri katika uwanja. Anaijibu Van Dijk. Varane, Paul Nasri, namba 6 ya kupaki, anakataliwa na Paul Tumba. Anajaribu kuitafuta. Cheza madhambi.
Kanaanza viatu hivi.
Kadi ya njano ya kwanza ya mchezo inamuonekania mchezaji Grader. Mchezaji Kabwe Raymond anapinga kwenda nje huku akifanywa mabadiliko. Kapteni wake Jean Kaula anakwenda kumtoa, anakataa kutoka nje mchezaji Kabwe Raymond, na hii si mara ya kwanza. Kumbuka ikiwa ni dakika ya 88 sasa, mchezo unaelekea ukomo.
Timu. Kwa
Toka nje kwa hasira kweli, nafasi yake anakwenda kuichukua Giroud. Sura imefungwa na imesinyaa kweli, jitu la mtumba linapelekwa nje kwa mbinde. Mpira mrefu chuchu. Moja kati ya maajabu ya soka na vituko vya soka ni hivi hapa. Control Isa inawekwa pass kijiko kwenye njia zile za kupita ni kwake Varane.
Ataswata. Ataswata.
Jayamal Master cheza pasi mkaa, anaondosha mpira ule juju katika nafasi. Torres poteza mali ile. Herikan
Ule ndio muongo alipiga hesabu ya bongo kabisa pale.
inawekwa pasi Rula katika uwanja kwake Isa, mawasiliano yamefika dakika za lala salam. Giroud katika nafasi ile, Giroud anakataliwa, offside, offside. Dakika za jioni kabisa, alikuwa apindue meza.
Ata o. Ataswata.
Ishara za mwamuzi na mawasiliano yamefanyika, dakika zinakwenda kuongezwa sasa.
Sika dakika imono.
Mpira mrefu juju anakataa Varane. Paul Nasri poteza mali ile
Bonge za tu.
katika njia zile za kupita. Sadiki 17
Dakika 3 basi.
weka cross ndani kule, anachukua Stefan. Dakika 6 pekee zimeongezwa kufidia 45 za kipindi cha pili kwenda kutamatisha 90 za maangamizi katika uwanja wa Otrasku, huku mwishoni mwa kambi mto Nyarugusu ondoa mpira ule.
Goli sasa.
Rika ndani ya watatu anachukua Rika, anaiweka katika nafasi ile, anaondosha mali na kuweka mbali.
Iko offside.
Van Dijk leo ni mzazi, lakini pia
Unodogo.
ana furaha kubwa
Twale.
baada ya mke wake kujifungua mtoto ambaye hatujaweza kupata taarifa ya moja kwa moja jinsia yake ikiwa ni wa kiume au ni wa kike, lakini pia ana furaha ya pili ikiwa mchezo huu utamalizika kwa matokeo haya ya wao kuwa kifua mbele kwa bao moja.
Mara mikiwa bazere. Kimacha na sauti, ana sauti. Ana mmoja. Kuna bakata kwa tatu.
Kwenda nje mchezaji Sadiki 17, baba mzazi wa mchezo, na nafasi yake akichukua mchezaji Mtungwa. Sadiki 17 anakwenda nje, ana dalili zote za kupoteza muda. Mwamuzi anasema subiri kwanza, zama nje na zawadi yako. Mtungwa anakwenda kuchukua nafasi yake. Mwamuzi anasema kwamba rudi nyuma Mtungwa.
Ai kuichongo le kama
Mtungwa pokea kadi ya njano Sadiki baada ya kuwa na viashiria vya kupoteza muda.
Ndio unashika kadi hapo. On. Anaweza kaitoa.
Anachukua kadi
Onokocha na mona onoko
Mwalimu wa Feba pokea kadi ya njano, zimetoka kadi mbili,
inamona mapema. Mishi weligo kwa ruji.
ameruhusiwa. Jean Yamal Master weka cross ndani kule, inasogezwa katika Tumba. Paul Nasri,
Nabo leki wa bila lakini unaleka
Grader Lule poteza mali ile, inatangulizwa patupu.
Inawa kama ndo alimtoa
Nani wa kwanza? Tayari Stefan Jij ametoka nje ya 18 kwenda kucheza mpira ule. Cheza madhambi mchezaji Yohana ambaye si mbatizaji na hata wahi kuwa mbatizaji.
alikuwa na haki kama ndo anatoka kadi.
ba ina yim oye se chitana.
Mpira mrefu juju kumtafuta Varane, anakataa Mtungwa. Mwamuzi anajaribu kutuliza presha ya mchezo. Dakika 6 zilizoongezwa tayari mbili zimekatika. Varane weka cross utamu kuelekea ndani kule, Rika katika wingu anakataliwa.
Huyo ndo wa bongo, yani ndo wa bongo kabisa.
Control Mtungwa anaweka pass kijiko. Torres, Paul Nasri cheza pasi mkaa, wanakaa vizuri Feba Espoir. Wow, katikati mwa uwanja kabumbu ni nyeupe sasa, anaekewa kabumbu mzaliwa Gamba katika njia zile za kupita, weka pass kijiko kumtafuta Mtungwa, fantastic pass, anaiweka katika nafasi nzuri. Mwamuzi anasema inuka na tuendelee kuzihesabu dakika 6 za nyongeza.
Yeah.
Weka mpira mrefu ndani kule, anacheza kwa kichwa Jean Kaula anachezwa madhambi, mwamuzi anaifunika ni foul.
Inaanza vya hasira.
Mwamuzi anasema kwamba darubini yangu iko makini zaidi ya telescope web ya NASA.
Ilikuwa faulu nzuri, hakuna kuteleza vile.
Gamba linatengwa, control wao. Hakim inawekwa pasi, Rula anakataa Tumba, inawekwa back pass kurudi nyuma, Senegal boy, mpira mrefu juu juu katika nafasi ile, anakataa Suleiman Torres, anaijaza ndani kule katika nafasi ile, anakataa kwa kichwa, inafunikwa ni foul. Amna kichwa ambacho kimewahi kuumiza mguu, inafunikwa.
Jerome ele
Anajaribu mwamuzi amezisimamisha dakika, huku bado Senegal boy akionekana kwamba bado hali yake si nzuri, lakini tayari anakwenda kuendelea na mchezo.
Amempatia na ametoka kumpiga tatu.
Na kwa mpira mrefu juju,
Mechi ya mwisho alimtandika tatu.
cheza acrobatic ambayo haijaiwini mpira.
Banaanza mjakcheni, unaona sasa na kwa
Mpira unafunikwa sasa kwa faida ya Feba Espoir baada ya mchezaji Grader. Bado iko chini mchezaji akipokea huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji wenzake, dakika zikiwa tayari zimekatika, watu wakiwa tayari wamenyanyuka, uwanja ukiwa unasubiri kipenga cha mwisho cha mwamuzi.
wa gift
Mashabiki wale ambao wana roho ndogo na ambazo haziwezi kustahimili magumu tayari wameanza kuinuka na kwenda huko upande wa Feba, ikiwa ni kelele na shangwe tu kuelekea kuzimaliza dakika 90 za maangamizi. GH1 Bilombe wakiwa tayari wamejikatia tamaa, huku action ya mwisho ikiwa inaelekea upande wao ni free kick.
Ni free kick inaachwa katika nafasi ile. Kasimo anajaribu kucheza ndani katika nafasi, kuna anacheza kichwa, anakataa Stefan, offside. Ameanzisha mali kwenye njia zile za kupita. Naam, dakika 90 zimekamilika, wakiibuka mabingwa tena wa mshindi wa dakika 90 mchezo wa leo ni Feba Espoir. Kwa mara nyingine tena wameanzia pale pale walipoishia, wamefanya kile kile walichokifanya katika uwanja wa Seve Stadium. Ulikuwa nami Ishara Update, hii ni Indiana Media. Tukutane hapo kwa michezo ijayo. Celebrating Jean